Ruto amesema kwamba atawaibisha mahasimu wake wa kisiasa kwa kufanikisha maendeleo nchini na kusema kwamba hatapumzika mpaka abadilishe Kenya. Rais Ruto akiwaahidi Wakenya kwamba barabara ya Rironi-Mau Summit itakuwa imekamilika hadi Naivasha kufikia mwezi Agosti, huku akisema kwamba atazindua ujenzi mpya wa barabara ya Thika Super Highway mwezi Oktoba.
Mwenyekiti wa kampuni ya Cape Media, Profesa Simon Gicharu, alikuwa miongoni mwa viongozi na wanafunzi wa zamani mjini Thika kwa maadhimisho ya miaka 70 ya shule ya upili ya Thika. Rais Ruto akiwasuta mahasimu wake wa kisiasa wanaokosoa miradi yake ya maendeleo na kusema atawaibisha kwa kufanikisha maendeleo na ahadi zake katika harakati zake za kubadilisha Kenya.
Like our forefathers, we must gather the courage and transform our nation. And that I am prepared to pay the price and lead from the front. Mpaka hii Kenya ibadilike. Alafu saa zingine unasikia kuna viongozi sijui akili wanatumia ni gani, wanasema ati watasimamisha hiyo kazi yote. Yaani nashangaa hii Kenya itaendelea namna gani?
Rais Ruto vilevile akiwaahidi Wakenya kwamba ujenzi wa barabara ya Rironi-Mau Summit utakuwa umekamilika mwezi Agosti kufikia mji wa Naivasha, huku mradi wake mwingine mkuu wa Thika Super Highway akisema atauzindua mwezi Oktoba.
Lakini hawa watu tutawaibisha. Hiyo barabara dually saa hii inaendelea kama risasi, my friends. And as I said, by April next year hiyo barabara itakuwa imekamilika. Kwanza by August this year, kutoka hapo Kiambu pale Rironi mpaka Naivasha itself tutakuwa tumekamilisha the dually by August, in another 3 months. Na hii yenu ya Thika hii nimesema super highway, we are finalizing the designs. Nitakuwa hapa mwezi wa 10 kuianzisha.
Viongozi walioandamana na rais wakimtaka kusimama kidete na kulenga maendeleo licha ya makali ya upinzani kuhusu ajenda yake, huku akimsuta aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kile walisema ni ukabila na siasa za migawanyiko.
That whoever engages in tribal bigotry in the exercise of public leadership should have no space in our country. Because in this country, everybody from Moyale to Vanga, from Namanga to Lamu, we belong to one family called Kenya.
The last sitting president to set foot in this school was 30 years ago when former President Daniel Arap Moi visited this school just 30 years ago in 1996, just ahead of the 1997 elections, which President Moi moved on to win in the 1997 elections. Your Excellency, I don't want to say much. 30 years later, you visit Thika High School a year before the elections. Nafikiri hapo pengine tutajijazia.
Katika hafla ya leo ambayo ilihudhuriwa na wanafunzi wa zamani wa shule ya Thika, baadhi yao waziri wa zamani Moses Kuria, karani wa bunge la kitaifa Samuel Njoroge na wakili Kamotho Waiganjo, Rais Ruto alisema serikali imerejesha udhabiti katika sekta ya elimu na kusema serikali itaongeza bajeti ya elimu mwaka ujao wa kifedha wa 2026 na 2027.
As I stand here today in Thika High School, I can confidently say our education is on very sound footing. Without fear of any contradiction, there were 4 serious challenges that were facing our education system. There was a challenge with CBC, there was a challenge with classrooms, there was a challenge with teachers, and there was a challenge with funding.
Apple Kamau, TV47.
Asante sana.